Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Katika makala yetu ya leo tunazo taarifa zifuatazo. Taarifa ya kwanza ni Hamas imetoa pigo jingine angamizi dhidi ya wanajeshi wa Israel, na taarifa ya pili ni vile vile Hamas kulitoa taarifa ya kulipokea vizuri azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililofikishwa mbele ya baraza hilo la Marekani katika mpango wa kumaliza vita vya Gaza. Kadhalika Hizbullah wa kule Lebanon wametoa taarifa inayosema kuwa Israel itapata mshangao mkubwa sana endapo itajaribu kuanzisha vita kamili na Hizbullah ya Lebanon, kwani kipigo watakachokipata ni kile ambacho hawawezi kuwa wamefikiri katika fikra zao. Na mwisho ni msimamo wa makundi yote ya wanamvuvumko wa Palestine wanaogombea uhuru wa Palestine, majibu au msimamo wa pamoja walioutoa hii leo Juni 12, 2024 juu ya azimio hilo na nini mtazamo wao kuhusu kuunga mkono au kuto kuunga mkono azimio la kusitisha vita. Brigedi ya Izzuddin Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mvuvumko wa Kiislamu ya Palestina Hamas, zimetoa pigo jingine kubwa kwa wanajeshi vamizi wa Israel katika mji wa Rafa kusini mwa ukanda wa Gaza. Mnamo siku ya Jumatatu Juni 10, 2024, wanamapambano wa Hamas waliweka mtego katika jengo lililotegwa mabomu katika kambi ya wakimbizi ya Al-Shabura huko Rafa kusini mwa ukanda wa Gaza na kuangamiza wanajeshi wengi wa Israel. Kanali ya televisheni Al-Mayadin imesema katika ripoti yake kwamba jeshi la utawala wa Kizayuni lilitumia helikopta kuzoa maiti na majeruhi wake walioangamizwa na Hamas baada ya kuingia kwenye mtego ndani ya jengo la ghorofa na kulipuliwa kwa mabomu yaliyokuwa yametegwa humo na wanaharakati wa Hamas. Japokuwa utawala wa Kizayuni unachuja mno habari, lakini pamoja na hayo vyombo vya habari vya Israel vimekiri kwamba wanajeshi wanne wa utawala huo wameangamizwa na wengine 10 wamejeruhiwa, huku sita kati yao wakiwa katika hali mbaya zaidi na mahututi. Tukiwa katika mwezi wa 8 sasa wa operation ya utawala wa Kizayuni katika kuwaua Wafalastini kwa kutumia mabomu, njaa, maradhi na hata kwa kuwachoma moto, lakini kutokana na mapambano ya kishujaa ya wanamukawama ya kupigiwa mfano na wananchi wao, wanajeshi makatili wa Israel wameshindwa kufanikisha hata lengo moja la kuanzisha vita hivyo zaidi ya kufanya jinai za kuogofya dhidi ya wanawake na raia wa kawaida, watoto na vikongwe. Wakati huo huo, Hamas imetoa taarifa ya kulipokea vizuri azimio la Baraza la Umoja wa Mataifa la kusimamisha vita katika ukanda wa Gaza. Harakati ya Mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas imepokea vizuri kupitishwa kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa azimio ambalo limeunga mkono mpango unaolenga kuleta usitishaji mapigano katika vita vya mauaji ya kimbari vinavyoendelezwa na utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya Wafalastini wa ukanda wa Gaza. Hamas imesema imelikubali azimio hilo katika taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari siku ya Jumatatu, saa chache baada ya baraza hilo lenye wanachama 15 kupiga kura kwa wingi za kuliunga mkono azimio hilo. Azimio hilo lililowasilishwa na Marekani limeungwa mkono na nchi 14 kati ya 15 wanachama wa Baraza la Usalama, ukiondoa Rusia ambayo imejizuia kupiga kura. Katika taarifa yake, Hamas imesema imeyapokea vizuri yaliyomo kwenye azimio la Baraza la Usalama ambayo yanazungumza kwa dhati usitishaji wa kudumu wa mapigano huko Gaza, kuondoka kikamilifu majeshi ya utawala wa Kizayuni katika eneo hilo na kutekelezwa ubadilishanaji wa mateka. Taarifa hiyo vile vile imesema harakati hiyo ya mukawama ya Palestine imeidhinisha vifungu vinne vya mpango huo ambavyo ni kuhusu kujengwa upya ukanda wa Gaza, kurejea makwao wa Palestine waliolazimika kuyahama makazi yao, kukataliwa kufanywa mabadiliko yoyote ya kidemografia ya idadi ya watu au kupunguzwa kwa eneo la Gaza, na ufikishwaji wa misaada inayohitajika kwa watu wa ukanda huo ambao wameathirika vibaya kutokana na mauaji hayo. Taarifa hiyo ya Hamas imebainisha utayari wa harakati hiyo kutoa ushirikiano kwa wapatanishi kwa ajili ya kufanya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja juu ya Kutekeleza msingi unaoendana na matakwa ya Falastini na wanamukawama. Kwa mara ya kwanza tangu utawala haramu wa Israeli ulipoanzisha vita vya umwagaji damu na mauaji ya kimbari dhidi ya Falastini wa Gaza miezi 8 iliyopita, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hatimaye limeidhinisha usitishaji mapigano wa haraka. Hata hivyo, maswali mengi yamebaki juu ya utekelezaji wake. Wakati hayo yakijiri, harakati ya Hizbullah ya Lebanon imesema kuwa Israel itapata mshangao mkubwa sana endapo itajaribu kuanzisha vita vya moja kwa moja dhidi ya Lebanon. Afisa wa ngazi za juu wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Hizbullah nchini Lebanon amesema harakati hiyo imejiandaa kwa ukamilifu kwa hali yoyote inayoweza kutokea na kusisitiza kwamba Israel itapata mshangao mkubwa kwa kile kitakachotokezea katika uwanja wa mapambano kwa kukutana na kile ambacho hawajawahi kukutana nacho huko nyuma iwapo itaamua kuanzisha vita dhidi ya Lebanon. Naibu katibu mkuu wa Hizbullah Sheikh Naimu Qasim amesema kile ambacho Hizbullah tayari imeonyesha katika kipindi cha vita vya kuunga mkono Gaza na katika kuilinda Lebanon ni sehemu ndogo sana ya uwezo wake wa kijeshi. Sheikh Qasim amesema kwamba Hizbullah haitaki vita, lakini akasema ikiwa adui anataka kuanzisha vita dhidi ya Lebanon, basi Hizbullah hatutasita kujibu. Waisraeli wanafahamu ukweli huo. Naibu mkuu wa Hizbullah alisema kwamba maendeleo ya kistratejia yanayojitokeza yanapendelea mhimili wa mapambano na adui atatambua hasara kubwa walioipata katika ngazi zote baada ya vita hivi. Utawala wa Israeli umekuwa ukishambulia mara kwa mara eneo la kusini mwa Lebanon tangu tarehe 7 ya Oktoba 2023 ulipoanzisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Gaza. Katika kulipiza kisasi, Hizbullah hutekeleza mashambulizi ya makombora na maroketi karibu kila siku dhidi ya ngome za kijeshi za Kiisraeli. Hizbullah tayari imepigana vita mara mbili na Israel, vita vya mnamo mwaka 2000 na 2006. Mapambano hayo yaliulazimisha utawala huo kurudi nyuma. Katika migogoro yote miwili Wazayuni walifeli. Katika taarifa iliyotolewa leo Juni 12, 2024, makundi ya mapambano ya Falastini yametoa mjibizo wa hatua ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ya kupitisha azimio lililopendekezwa na Marekani kuhusu matukio ya Gaza kwa kusisitiza kuwa azimio hilo linahitaji hakikisho katika utekelezaji wake. Azimio lililopendekezwa na Marekani la kutekelezwa usitishaji wa vita huko Gaza na kuachiliwa huru mateka lililopitishwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatatu tarehe 10 Juni 2024 kwa kura 14 za ndio za wanachama wa baraza hilo na kura moja ya Rusia ya kujizuia kupiga, ili hali hakukuwepo kura yoyote iliyopinga azimio hilo. Katika azimio hilo nambari 2735 la Baraza la Usalama ambalo lina vifungu 7 imeeleza kuwa azimio hilo lililopendekezwa na Marekani linaungana na maazimio yote yanayohusiana na hali kuhusu hali ya eneo la Asia Magharibi, likiwemo suala la Palestina na kutilia mkazo umuhimu wa juhudi za kidiplomasia zinazofanywa na Misri, Qatar pamoja na Marekani kwa lengo la kuwezesha kufikiwa makubaliano ya kutekelezwa kwa awamu tatu mapatano ya kusitisha vita kikamilifu katika ukanda wa Gaza. Kusitishwa mapigano bila kupoteza muda, kuondoka jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli katika maeneo yenye watu wengi ya ukanda wa Gaza, kurejea makwao raia wa Falastini, pamoja na kusambazwa kwa usalama na kwa kiwango chenye athari kubwa misaada ya kibinadamu katika eneo lote la Gaza, pamoja na kubadilishana mateka ni miongoni mwa masuala makuu yaliyozungumziwa katika azimio hilo. Hata hivyo, kwa upande wao makundi ya wanamapambano wa Falastini wametaka kwa umoja wao na kwa sauti moja wapewe hakikisho juu ya utekelezwaji kivitendo wa azimio hilo. Mahmudu Mardawi ambaye ni mmoja wa viongozi wa harakati ya Hamas ametoa mjibizo kwa hatua ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la kupitisha rasimu ya azimio namba 2735 kwa kueleza kwamba harakati hiyo iko tayari kutoa ushirikiano kwa ajili ya kufanikisha utekelezaji wake na makubaliano hayo kwa kusitisha vita kwa ukamilifu. Mardawi ameongeza kwa kusema kuwa tumelipokea vizuri azimio lililopitishwa na Baraza la Usalama kuhusu usitishaji vita huko Gaza na tuko tayari kutoa ushirikiano kwa ajili ya utekelezaji wake. Nao wapatanishi inapasa wachukue ahadi ya hadharani kutoka kwa utawala ghasibu wa Israel unaokalia ardhi ya Falestina kwa mabavu kuhusu usitishaji vita ili tuingie katika mazungumzo. Harakati ya wananchi kwa ajili ya ukombozi wa Falestina nayo pia imetoa taarifa inayosisitiza kuwa kupitishwa azimio lililopendekezwa na Marekani na kusitisha vita huko Gaza katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kunahitaji dhamana ya utekelezaji ili kuwezesha kusimamishwa kwa sura ya kudumu na kuwaondoa kwa ukamilifu Wazayuni huko Gaza. Taarifa ya harakati hiyo imebainisha kuwa kuna sentensi za maelezo ya jumla na tungo zenye utata kwenye andiko la azimio hilo ambazo inapasa zitolewe ufafanuzi wa kina ili kwa kisingizio chochote kile utawala wa Kizayuni usije ukapatiwa fursa ya kuanzisha tena uchokozi na uvamizi wake wa kijeshi. Sehemu nyingine ya taarifa hiyo imetahadharisha kuwa msimamo wa kiuadui wa Marekani dhidi ya wananchi wa Palestina na kushiriki kwake katika vita angamizi vya Wazayuni huko Gaza kunaifanya kila hatua inayochukuliwa na serikali ya Marekani itiliwe shaka, na kwa hiyo inapasa kuwa na tahadhari kubwa zaidi. Riyadh Mansour, mwakilishi wa mamlaka ya ndani ya Palestina, alihutubia kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa cha kupitisha rasimu ya azimio ya usitishaji vita huko Gaza, na akasema sasa jukumu la utekelezaji wa azimio hili liko upande wa Israel. Riyadh Mansour alisisitiza kwa kusema kuwa hatutaki nyanda moja ya ardhi ya Gaza iwe chini ya udhibiti wa jeshi la utawala wa Kizayuni. Msimamo wa pamoja wa makundi ya Palestina kuhusiana na azimio lililopendekezwa na Rais wa Marekani Joe Biden unaonyesha mwamko na uelewa walionao na jinsi wanavyokwenda sambamba na mwenendo wa matukio unaojiri katika eneo la kukabiliana na uchu wa kujivutia upande wao zilionao Washington na Tel Aviv. Matukio ya miaka hivi karibuni, hususan baada ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa, yameonyesha kuwa ikulu ya White House, ambayo ni mwitifaki mkuu na mshirika wa jinai zinazofanywa na Wazayuni huko Gaza, haiko tayari kusimamisha uungaji mkono wake kwa utawala wa Kizayuni. Katika miezi ya hivi karibuni na kutokana na kushadidi maandamano ya kupinga utawala wa Kizayuni na Marekani duniani kote, viongozi wa Marekani wamelazimika kujionyesha kidhahiri kuwa wao ni wapatanishi wa kuhitimisha vita vinavyoendelea huko Gaza. Pamoja na hayo, kwa kuzingatia kumbukumbu ya kihistoria, viongozi wa Marekani hawako tayari kusitisha uungaji mkono wao kwa utawala wa Kizayuni. Katika hali hiyo, kutokana na makundi ya mukawama ya Palestina kulielewa hilo barabara na kwa kuzingatia mafanikio waliyoyapata katika vita dhidi ya utawala wa Kizayuni, wameyafanya malengo na matakwa yao kuhusiana na Gaza katika mazungumzo ya usitaji vita, huku ndio masharti na masuala yao ya msingi na kutaka yapewe hakikisho na dhamana ya utekelezaji wake na juu ya azimio lililopitishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kuondokana kikamilifu jeshi la utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza, kurejea wakimbizi katika ardhi zao na kuijenga upya Gaza ni miongoni mwa misingi mikuu ya matakwa ya makundi ya mukawama wa Palestina ambayo yameshurutisha kukubaliwa masuala hayo na utawala wa Kizayuni na muungaji mkono wake mkuu ambaye ni Marekani, na makundi hayo kuwa tayari kuendelea na mazungumzo ya kusitisha mapigano. Haya ndiyo yanayoendelea baada ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa la Usalama kupitisha azimio lililopelekwa na Rais wa Marekani Joe Biden akipendekeza pande zote mbili kubaliana na masharti hayo au mapendekezo hayo ili kusitisha vita. Kwa ujumla, wanachosema wanamukawama wanaopigania uhuru wa Falastini, wanaopigania ardhi yao, ni kwamba wanataka hakikisho juu ya yale yaliyokuja katika rasimu ya hati ya pendekezo la rais wa Marekani, kwa sababu wana wasiwasi kwamba Marekani ni mshirika mkuu wa Israel na hayuko tayari kwenda dhidi ya matakwa ya Israel, na ukazingatia kwamba Marekani ndio inaitoa kila kinachohitajika katika kuua Wafalastini, kuanzia silaha, upelelezi, taarifa za kiintelijensia, vile vile kupeleka silaha na kila kitu. Ni Marekani ndio inayofanya kazi hiyo, na leo hii Marekani kuwa ndio msuluhishi ni jambo linalotia shaka. Kwa hiyo Wafalastini wamekubali kimsingi kwamba wanataka vita imalizike na wanakubaliana na masharti yaliyoandikwa ndani ya rasimu hiyo, lakini bado wanashaka juu ya utekelezaji wake. Wanataka hakikisho kama kweli hayo yanayosemwa ndiyo wanayomaanisha au wanataka afueni fulani wajipange zaidi kwa ajili ya kuwaangamiza Wafalastini. Hayo ndiyo yanayozidi kuendelea na sisi tunayasubiri kwa hamu, na kama kawaida tumwombe Mwenyezi Mungu sana ili alete itifaki katika nyoyo za wanaokaa katika vikao vya kupatikana kwa hayo mapatano, ili vita hivi vimalizike na damu zikome kumwagika, kwa sababu ni watu wengi wamekwisha kufa na hawana msaada wa kutosha, na mataifa mengi ya Kiislamu hasa mataifa ya Kiarabu yako nyuma nyuma, na mengine yananyoosha mikono yao kujaribu kuwasaidia Mazayuni dhidi ya Wafalastini Waarabu wenzao, Waislamu wenzao, lakini wao wako pamoja na Mayahudi, wako pamoja na Marekani. Haya ndio yanayoendelea. Tafadhalini ndugu zangu, mahali popote tulipo, tuendelee na dua. Na yuko mtu mmoja ametuandikia, anasema tunakosea tunaposema kwamba Watu waombe dua kila mmoja kwa dini yake. Kwa mawazo yake huyo bwana ni kwamba dini ni ya kwake yeye tu, ile anayoamini yeye ndio dini. La hasha, dini ziko nyingi na kila mmoja kwa dini yake aombe, na kama atahitaji tumweleweshe dini ni maana yake ni nini na kwa nini ni nyingi, tutamweleza. Lakini dini sio Uislamu peke yake, kuna dini chungu mzima. Isipokuwa ndani ya hizo dini ndio tunaweza kuleta ufafanuzi ni ibada gani iliyo sahihi kwa mujibu wa maoni ya Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.